Mtazamaji wa Carrymastory TV, tumekutana na mzee wa Young African hapa. Kopi kabisa na mzee Mpili. Sasa sijui ni mdogo wake huyu. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Heshima yangu ni nzuri. Kwa siku ya leo.
Wewe uogopi?
Hata wahoga wataweza kuingia ufalme wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa hiyo leo hapa mtani wako kitakachomkuta?
Kitakachomkuta kwa msamaha. Namtoa kwa goli 3.
Amesajili lakini.
Usajili leo anakuja kuona kipimo amesajili. Yeah, usajili ni usajili tu.
Usajili ni usajili.
Usajili ni usajili tu.
Lakini leo chuma tatu anakula.
Leo anakula chuma tatu kwa msamaha.
Jeuri hiyo kutokana na nini? Wana Yanga mna jeuri kutokana na nini haswa?
Jeuri ni ule ukweli ulio ndani ya utaalamu wa mguu. Wanachukua yuko pale Chama, kazi yake ni kuweka gawio. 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 Akishamaliza kuweka gawio pale mbele kuna mwendo wa farasi, mwendo wa mbuni, mwendo wa kanga.
Nani huyo?
Dube huyo.
Huyo ndo atakaoua leo Simba.
Huyo huyo. Yeah.
Lakini mzee wangu sijakodi unalia leo.
Hakuna kulia. Yote atakayokuwa ni matokeo kwangu ni furaha.
Hata mkifungwa.
Hata kama tukifungwa, kwa sababu Simba na Yanga ni mapacha. Leo mapacha wanakutana. Yeah.
Unajipa asilimia ngapi uweza kushinda leo?
Ushindi wa asilimia kwa uhakika nina asilimia 120.
Zimezidi zile 100.
Zile 100.
We.
Yeah.
Lakini wanakuambia kwamba Chama alikuwa na wahujumu Simba, ndio maana mlifanikiwa kuwafunga. Safari hii hayupo kule tena.
Chama huko alikuwa anachukua diploma. Huku Simba. Sasa hapa anachukua degree. Kwa hiyo mchezo wake anacheza mchezo wa kitabu.
Uliwaona lakini Simba juzi?
Pamoja na kwamba niliwaona, lakini mimi chungu cha mwingine siwezi kukiwekea mkono, kukichochea. Maana sijui kwamba anatumia asilimia ngapi ya kuivisha mboga katika jiko la gesi.
Oh, wewe uogopi wewe kile kikosi kile kuna Debora anapiga mashuti vibaya mno.
Huyu Debora leo anakuwa Dina.
Nani?
Dina.
Kwamba mtamkula.
Uhakika upo.
Goli 3.
Goli 3.
Umesema Dube moja, lingine anafunga nani?
Wengine ngoja nifunike kidogo nimwachie mtaalamu mwenye kupanga namba. Yeah.
Nyinyi wazee wa Yanga waga mnajuaga vitu vingi sana nyinyi. Usikute ulishaiona mechi kabla hata ya kuja hapa.
Ukitanguliza unakuwa unachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Yeah. Kwa hiyo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye ametengeneza siku na ndiye aliyetufikisha hapa kwa siku ya leo. Yeah.
Kuna usajili wa watoto wadogo wamesajiliwa kule Simba. Wanakuambia leo hamtoki. Nyinyi huku ni wazee watupu.
Wazee ni hazina. Wazee ukiwa na watoto wadogo ni sawa na mabua ya mahindi, hayana mkaa. Kwa hiyo wazee ni hazina.
Kwa maana hiyo kama wazee hazina.
Wazee hazina ni wenye kutoa maombi kwa ajili ya baraka.
Kwa maombi yenu mshaanza kuyatoa.
Na kwa hiyo maombi tukishoyatoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakubali. Yeah.
Hatoki mtu hapa.
Hatoki mtu hapa.
Chuma tatu.
Chuma tatu. Za msamaha.
Kwa nini msamaha? Kwa nini msamaha?
Tunawapunguzia kiwango. Yeah.
Kwa hiyo zile tano zikaja mbili, leo tatu.
Leo tatu.
Tatu buyu.
Tatu buyu.
Unajiamini kabisa?
Hapo nina uhakika. Kwa sababu wamekula viungo vya uhakika.
Wamesajili lakini na wao.
Usajili sio sababu. Kazi ni uwanjani. Yeah. Kwa sababu unasajili kuweka idadi. Ni sawa na kukaa na watoto 45 darasani, lakini lazima apatikane namba moja.
Okay, kwa hiyo mnaweza akawa wamesajili lakini Young Africa nyinyi ndio namba moja.
Hii ndio namba moja. Yeah.
Kwamba mna uhakika leo.
Tuna uhakika. Milango iko wazi.
120 kama ulivyosema.
Kama nilivyosema. Yeah.
Ukiacha sajili ambazo mmezifanya, Na pia kule Simba wana kocha mpya. Uzuri hamumjui mbinu zake. Yaani kocha ni mpya kabisa.
Ule ukocha mpya sisi kwetu sio sababu. Hiyo ni kwake. Na sisi tuna mbinu zetu vile vile kwa kocha tuliye naye ambaye ni mzoefu. Kwa hiyo haya yote sisi hayawezi Yanga yakaipa shida. Yeah.
Kwamba nyinyi
tuko vizuri. Tunakamilisha lile neno Yanga mbele, nyuma mwiko.
Nakwambia ni kauli mbiu yenu ya kizamani hiyo. Sasa hivi ni ubaya ubwela.
Ubaya ukiisha neno ubaya hata kwa Mwenyezi Mungu lina adhabu yake. Neno ubaya linakukosesha hata ufalme wa Mungu. Yeah.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ile kauli ya ubaya hata wewe huwezi ukakaa na mbaya siku zote. Leo unapoteza baraka kwanza na lile neno. Lile neno halifai kwenye mechi.
Neno baya.
Neno ubaya. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Unaona tu huo msemo jinsi ulivyo. Mimi sina ushauri kwa sababu si mwalimu wa upande wa pili.
Lakini wewe si shabiki na mdau wa mpira ukachana na kwamba unaipenda Yanga.
Palipo na upendo ndo palipo na ukweli na uhakika.
Sasa ndo washauri sasa zako.
Maana hii Hapana, ile kauli mimi sio mwinjilisti.
yao sio nzuri.
Nitakuwa naingilia nafsi ambayo sio ya.
Ndio umesema kwamba hata falme wa mbingu hawatauona kutokana na kauli yao mbaya.
Ubaya unatangazwa ni kwamba ni neno la dhambi.
Ubaya ubwela.
Ubwela.
Wanakuambia msimu huu ubaya ubwela, yani hawataki chochote, lazima washinde.
Maneno ya mdomo hayana tozo. Hivyo unaongea. Mimi ninachokijua Yanga ni wataalamu wa soka bwana.
Kama monkey. Ndio nakaa kama monkey.
Hii ni kuambia kwamba utakapokuja hapa nyuma kuna vigingi. Pale mbele sitaki kuyamaliza yote ya maana.
Ushawahi kuwa mcheza mpira wa zamani nini babu? Sikuelewi.
Wakati niko sekondari, shule ya msingi, nilicheza mpaka mkoani. Yeah.
Sasa mbona hujasajiliwa Yanga?
Kusajiliwa Yanga kwa imani nilionayo na jinsi nilivyo, usajili sio lazima niingie kwenye daftari, niko kwenye imani. Yeah.
Ni kila la heri babu yangu.
Asante bwana. Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.